Kama kanisa la Kristo umebeba nini? Sitokuwa ninazungumzia habari za mtu aliyeponywa, nitakuwa ninazungumzia watu wa Mungu, kitu walichokuwa wamebeba. Wewe leo umebeba nini? Na sisi kama kanisa la Kristo tunatakiwa kuwa na kitu maalum ambacho tumebeba, ambacho hicho kinaleta ufahari katika maisha yetu na kinaweza kuleta ufahari katika nchi yetu na jamii yote ikaona ufahari kupitia kanisa la Kristo. Bwana Yesu atufundishe. Tumesoma maandiko matakatifu katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kwamba watumishi wa Mungu Petro na Yohana. Samahani, ninakuwa ninaenda pembeni ya mibari. Kama watu walisema ni wafupi, mimi nafikiri ni mfupi zaidi, maana naona mibari yenyewe tayari inanizidi. Kama watu wa Mungu walikuwa wakienda hekaluni, wanamkuta mtu anayehitaji msaada, akawakazia macho, akaomba apewe msaada. Wakamwambia, hebu tutazame sisi. Na kwa sababu walishasema tutazame sisi, alitarajia kwamba hapa ndipo ninapoenda kufanikiwa kwa hawa watu, maana hakuna watu walishapita hapa wakaniambia tutazame. Hivi hawa wanataka wayaangalie maisha yangu, wayachunguze, waone ni msaada wa namna gani ninaweza kupewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Akisha kuwatazama, Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, kile nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende zako. Nina maana gani? Nina maana ya kuliambia kanisa, tunapoanza mwaka huu tunahitaji kutembea tumebeba jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ndiyo fahari yetu. Jina la Yesu Kristo ndiyo msaada wetu. Jina la Yesu Kristo ndiyo ushindi wetu mpaka hapa unapotuona. We mwenyewe ni shahidi. Miezi hii 12 katika maeneo uliyopita tofauti tofauti na mitego mbalimbali uliyoiruka ambayo shetani alikuwa ametega kwa ajili ya maisha yako, lakini leo umefika mwaka mwingine, ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Lakini kama viongozi tunaoliongoza kanisa leo katika nchi ya Tanzania, tunasikitika, Upentekoste leo umevamiwa. Kuna roho ambayo inaingia ambayo ni tofauti na hili jina tunalolisema, jina la Yesu Kristo. Na watu wetu wameliacha fundisho la kweli, fundisho la neno la Mungu lililo halisi, wamekimbilia huko. Ni kwa sababu katika maisha yao wameacha kulibeba jina la Yesu Kristo. Na wengine wako hapa hivi, tunamaliza hii ibada, wanaenda mitaa mingine kwa wachungaji wengine tofauti na wachungaji wao. Kaa utulie, jifunze neno la Mungu, fuata maadili ya Yesu Kristo, fuata uongozi wa Roho Mtakatifu. Sifa ya Upentekoste ni kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo sifa, na hili ndilo tunalojivunia, na hatujivunii tu kama ubabe, ni ahadi ya Kristo. Alisema msiondoke Yerusalemu mpaka mvikwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa tukisema ni fahari yetu, ni kwa sababu ni ahadi maalum tuliyoahidiwa, na kama ni ahadi maalum tuliyoahidiwa, tunaipokea hiyo. Na hiyo ahadi huwezi kuipokea kama Yesu Kristo hayumo ndani yako. Hebu tembea na Yesu katika mwaka huu, usitembee na kitu kingine. Na kuonya kama kanisa la Mungu, tembea na Yesu mwaka huu, usitembee na mafuta, wasikudanganye. Yesu alisema tumepewa mamlaka kuweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya, wala sio kunywa mafuta, wala sio kukanyaga mafuta. Tembea na jina la Yesu, wala sio kunywa maji. Hapana. Yesu, tunahitaji kumnua Yesu. Ukiwa na Yesu ndani yako una mamlaka ya ajabu. Hawa watu wawili walimkuta yule kiwete hawezi, wakasema kile tulichonacho Bwana ndicho tukupacho. Sasa sisi tuna jina la Yesu. Simama, jitwike godoro lako, nenda. Ilikuwa amri tu. Akasimama akajitwika godoro akaondoka. Na baadaye kule mbele wanamuuliza, nani amefanya haya? Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unatembea? Sasa ulitaka nisitembee? Ndivyo walivyo wale wabaya walioko duniani. Huwa hawapendi mtu wa Mungu afanikiwe. Akifanikiwa wanamhesabia mahesabu mengine. Na leo kuna lugha zimezuka. Mkristo akiwa mnyenyekevu, akafuata maadili ya Mungu, akafanya biashara vizuri, akawa mtu mtiifu mbele Akatii kanuni zote za Mungu, Mungu akambariki. Kila baada ya miezi miwili akanunua gari. Wanaweza kusema Freemason. Hivi ninyi wa Kristo, Freemason ana uwezo zaidi ya jina la Yesu? Freemason anainua watu zaidi ya jina la Yesu? Ni wasihi tutembee na jina la Yesu. Ni kwenye biashara, tembea na jina la Yesu, usibabaishwe. Usibabaishwe. Ni kwenye kilimo, tembea na jina la Yesu. Ni ofisini umeajiriwa, tembea na jina la Yesu. Hakuna haja ya kukimbia huku na huku kwamba ufanyiwe hivi, upakwe mafuta, umelala chale ili vyeo vipande. Tembea na Yesu, halafu wewe uwe mtii kwa bosi wako, atakupandisha cheo. Fanya uaminifu. Jina la Yesu ni jina ambalo ni kubwa. Jina la Yesu ni jina ambalo ni la maana. Jina la Yesu ndilo tunalohitaji kulitegemea. Jina la Yesu ndilo tunalohitaji kuliangalia tu. Usiyumbe. Mtazame Yesu. Mwaka huu uwe mwaka tofauti na ule ulioisha. Pengine ulikuwa katika njia zilizo tofauti, lakini mwaka huu ukiendelea kuishi na Yesu Kristo, ukamshika Yesu Kristo, ukamkumbatia Yesu Kristo, hutodanganywa na vitu vyovyote. Unajua, siku moja nilishangaa mahali fulani, maaskofu na wachungaji, ninaenda, mtu mmoja eti anaombea wagonjwa, kila mgonjwa akinywa maji anatapika hirizi, wote wanarogwa hirizi. Hivi hamjaona hayo ni viini macho hivyo? Ama ninyi hamjakutana viini macho? Kule zamani kuna watu waliitwa mazingaombwe. Unaona amejitoboa wapi? Kichwani, kumbe hajafanyaje? Sasa mazingaombwe yameletwa mpaka yanatumiwa kwenye jina la Yesu. Ni uchafu umeingia. Kanisa linachafuliwa. Lakini sisi tukiwa wamoja, kama hivi tulivyo na umoja, kama hivi tunavyoshirikiana, tukambeba Yesu katika umoja huu, shetani aliyeinuka na kuleta upotoshaji wa kulipotosha kanisa atafyata mkia. Maana tuna Yesu aliye hodari. Simama mahali ulipo. Hivi ndivyo ninavyomaliza. Nimesema simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Simama mahali ulipo. Agizo langu tu lilikuwa kwamba kanisa la Pentekoste wilaya ya Kasulu tunahitaji kutembea tumembeba Yesu, wala sio fedha wala sio dhahabu. Wenye fedha na dhahabu hawakuweza kumsaidia Bartimayo, lakini waliokuwa wamembeba Yesu walimsaidia Bartimayo. Tuna wajibu wa kuisaidia dunia hii. Ina viwete wengi dunia hii. Sisemi tu uwete wa mwili, hata uwete wa kiimani pia. Tunahitaji kuondoka Pentekoste, tuwasaidie watu ambao ni viwete wa kiimani pia, tukiwa lakini tumelibeba jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako na upendo wako mtakatifu. Asante kwa nafasi na majira ulionipa niseme na kundi hili. Asante kwa kibali hiki ambacho nimekipata kwako. Asante kwa sababu ulimtokea mwenyekiti kwamba nipate kibali hiki, mimi niliye mdogo kati ya wote. Baba yetu, neno hili likafanya kazi na likatuimarisha kwa mwaka huu, tukatembea tumekubeba wewe. Tusibebe vitu vingine vyovyote, tusibebe chuki ndani ya mioyo yetu, tusibebe mipaka ndani yetu, bali tukubebe wewe ili kazi yako ikatendeke kwa Yesu Kristo Baba yetu, amen. Na Mungu awabariki.